Kutokana na uhaba wa changamoto ya maji safi, wakazi wengi walilazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji, jambo ambalo liliathiri zaidi akina mama.
Tunafuata maji mbali ya kunywa. Kwa mfano kama sasa hivi wakati wa masika unakuta hapo maji yamejaa pale mbugani, kuna bomba ambalo huwa tunatumia na tumeanza kutumia muda mrefu, lakini ifikapo muda wa masika maji pale yanajaa. Kwa hiyo hatuwezi tena kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya nyumbani. Tunawashukuru hao wa SUWASA ambao wametuletea maji hapa mtaani kwetu.
Tunateseka maji sana. Tunashukuru sana mliotuletea maji jamani. Tumehangaika sana miaka mingi Ng'aida, tujaletewa hata maji. Nimekuja hapa Ng'aida, yani maji tunateseka tu Ng'aida. Tunakunywa maji ovyo ovyo. Umbwa anakunywa maji, si tunakunywa jamani. Tumefanyiwa bomba imejaa maji, yale maji yakiisha yameenda chini, tunaanza kutingisha, tunakunywa jamani.
Hata hivyo, hali hiyo sasa imepata suluhisho baada ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Singida SUWASA kukamilisha mradi wa usambazaji wa maji katika eneo hilo.
Leo tupo katika kata hii ya Kisaki, mtaa wa Ng'aida, ambapo tumesogeza huduma ya maji kwa kulaza bomba zenye kipenyo cha inchi 1.5 umbali wa mita 1950. Ni katika juhudi za kuendelea kumtua mama ndoo kichwani, ambapo wananchi wa kata hii walikuwa wanapata tabu ya kupata maji safi na salama, ambapo wengi huchota maji haya kama unayoona hapa ambayo sio salama. Hivyo leo tumewasogezea huduma ya maji. Sisi kama SUWASA tutaendelea kusogeza huduma ya maji katika maeneo ambayo bado kadri bajeti itakavyoruhusu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Ng'aida Juma Isa ameishukuru SUWASA kwa kufanikisha mradi huo, akibainisha kuwa huduma hiyo itasaidia kupunguza mzigo kwa kina mama na kuimarisha afya za wananchi wake.
Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana kwa watu hawa wa SUWASA. Zamani watu tulikuwa tunachota, wananchi walikuwa wanachota maji mbali, walikuwa wanachota maji ambayo yako kwenye vidimbwi ambayo ni hatarishi kwa afya zao. Pamoja na hivyo, kwa hiyo tunawaomba watu wa SUWASA tuendelee kushirikiana na wapelekee na watu wengine ambao wako majirani ambao wanahitaji maji, basi wapelekewe.
Lakini baada ya SUWASA kutuona kilio chetu, kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tunaenda vizuri, kwa kweli maji yanatoka ni vizuri kabisa.
Mradi huo umehusisha uchimbaji wa mitaro, ununuzi wa viungio na mabomba yenye kipenyo cha inchi 1.5 kwa urefu wa mita 1950 pamoja na ujenzi wa chemba za vizuizi na uwekaji wa alama za viungio kwa ajili ya kuonesha alama za mabomba, ambako jumla ya gharama za mradi huo ni shilingi milioni 12,600,745. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.